Kwamba nimeona watu wanasema maandamano imefail, maandamano imefail, lakini wale watu ambao tuko intelligent Kenya hii na tunatumia akili, watu ambao sio wajinga, tunajua maandamano ya leo haikuwa ya Wakenya. Maandamano ya leo haikuwa ya Gen Zs, haikuwa ya Kenyan citizens. It was a ploy by the Kenya government. Ilikuwa mpango ya Kenya government, ya National Intelligence Service. Hao ndio walisema wa test ground ya maandamano. Ule mtu alitoa hii matangazo ya kwanza kabisa anaitwa Cyprian Nyakundi wa X. Ule mtu alitoa tangazo ya kwanza anajua hii Cyprian Nyakundi. Na huyo hata Cyprian Nyakundi hajaonekana hata kwa street leo. So this is not, hii maandamano haikupangwa na raia wa Kenya. Hii ilikuwa mpango ya serikali ya kuchezea Wakenya akili. Walikuwa wanataka kujua Gen Z bado iko Kenya hii. Na watu tukapata ripoti tukasema maandamano ya serikali ambayo serikali imeitisha hatuendi. Hatuendi. Sisi we are very clever. Wasifikiri sisi ni wajinga. Sasa serikali iliitisha maandamano yenyewe, alafu serikali yenyewe imekataa kutokea. Ni polisi tu walikuwa wanaandamana kwa streets. Sisi wakati tutaita maandamano yetu mtaiona. Wakati raia wa Kenya wataita maandamano mtaiona. Hii ya leo ilikuwa mpango, ilikuwa tricks za serikali. Ilikuwa tricks za serikali watest waone Gen Z bado wako Kenya hii, watest waone bado kunaweza kuwa na maandamano. Ilikuwa mpango ya serikali, haikuwa mpango ya Wakenya. It is not ordinary citizens ama wanasiasa ambao waliita hii maandamano. Ilikuwa mpango ya serikali ya kuchezea Wakenya akili, psychological games. Na wajui kwamba Kenya sio Kenya ya saa hii, sio ya 1980, sio ya 1970. Kenya ya saa hii, we are ahead of the government. We are ahead of it. 100 meters ahead of it. Mkipanga kitu saa hizi na nisi hivi, mnapanga hivi, we are ahead of you. Sisi tulijua hii maandamano sio yetu, sio ya raia. Ilikuwa mpango ya serikali na wakakataa kutokea. Na nimeona Ruto akiwa kule Italy, Rome, anaambia Wakenya wenye wanaishi huko and they should not rely on social media hapa Kenya because social media has got fake news. Those Kenyans who live in foreign countries, who work in foreign countries, do not rely on social media. They rely on information from their relatives back at home. They rely on information from their relatives. Hawa watu ambao wanafanya kazi huko Rome, wanafanya kazi UK, wanafanya kazi South Africa and all over, wako na relatives nyumbani. Na relatives ndio wanawaambia vile mambo iko hapa, vile maisha iko ngumu. So Ruto ameenda huko anafikiria, anawaambia ati don't rely on social media. Social media is ati nyumbani ni kuzuri, social media is feeding you fake news. No, they don't rely on social media. They rely on their relatives who are back at home. They rely on their... Tena Ruto amewadanganya kitu kingine akasema ati fuel in Kenya is expensive because Kenya is a middle income country. That is a total lie, a blatant lie. You cannot insult our intelligence. Ruto inafaa ajua Wakenya wamesoma. Kenyans are not illiterate. Wakenya wa leo sio wakati wa Moi, so that you can just lie to them at Kenya fuel is expensive because we are a middle income country. That is why Kenya fuel is expensive than Uganda, than Tanzania, than Rwanda, and because we are a middle income country. At Kenya, Uganda fuel ni cheap because they are poor. At Kenya fuel ni expensive because we are a middle income country. What kind of economics is that? Hawa watu ambao wamesomewa matawi akina Ruto, botany, they don't know anything about an economy. Prices of fuel have nothing to do with a middle income country, a third world country or whatever. Prices of fuel in Kenya are expensive because of exorbitant taxes on fuel. Exorbitant taxes. Hapa Kenya, 82 shillings per liter of fuel ni taxes. 82 shillings. Sijui VAT, excise duty, import duty, road maintenance levy, shipping levy, 8 taxes, over 8 taxes on 1 liter of fuel. That is why fuel in Kenya is expensive. Ugandans have no, Ugandans hawajaweka taxes mingi kwa fuel. Rwanda hawajaweka taxes mingi kwa fuel. Let us address the problem, Mr. President. Don't lie to people.
We are not foolish. Sisi sio wajinga. Our fuel is expensive because of too many taxes on 1 liter of fuel. 82 shillings kwa lita moja, 82 shillings zinaenda kwa taxes. Zinaenda kwa taxes, excise duty, VAT, import duty, sijui road maintenance levy, petroleum development levy, shipping levy, to taxes mingi mingi mingi. That is why our fuel is expensive. Abolish these taxes, zibaki mbili ama tatu, abolish. Tukue kama Uganda ama Tanzania. Wacha kudanganya watu ati fuel in Kenya is expensive because we are a middle income country. That is not economics. Hiyo sio economics, hiyo ni uongo. That is blatant lies, elephant lies. Toa taxes kwa mafuta yetu, upunguze taxes kwa mafuta. Na hizo taxes mingi, tunapigwa taxes mingi kwa mafuta, over 8 taxes kwa lita moja ya mafuta, just to fund extravagance among big people. We are overtaxed in Kenya, ili ndio Kindiki aweze kuzunguka na machopa huku juu, anaenda Mandera na chopa kwenda tu kusema si fire, si fire, hiyo tu peke yake. Azunguka na chopa aende huko kwao Tharaka Nithi kwenda tu kusema si fire, si fire, na kugawa t-shirt ya UDA na machopa. We are being taxed too heavy to fund the extravagance of Ruto and his cronies in this government. Nothing else. Not for development. We are not overtaxed for development. We are overtaxed to fund the extravagance of people sitting in the air-conditioned offices, Ruto and his cronies. That is why Kenyans are overtaxed. Nothing else. Ofisi ya Deputy President tunaambiwa in one day, Auditor General anasema in one day ofisi ya Deputy President ilitumia 8 million on choppers in one day, in one day. Sio ati kwenda kufanya kwenda ku launch company mahali ama kwenda ku launch factory mahali, kwenda kugawa t-shirt za UDA na kusema si fire, si fire, si fire, mnaniona vizuri mimi si fire, si fire. Hiyo tu peke yake. He had to use 8 million when our school feeding program inahitaji 7 billion na tunaambiwa hakuna pesa, imepewa only 3 billion. Na tunaambiwa hakuna pesa na deputy president anatumia 8 million, 8 million per day on choppers alone, choppers peke yake. Saa hizi budget ya office ya deputy president ya office yake imeshoot by over 50%. Ofisi ya State House, Uhuru aliacha State House budget ikiwa 4.5 billion. Ruto saa hizi State House budget ni 17 billion saa hii, for nothing, kugawia watu tu, kugawia watu, eh? Na tunaambiwa leo Auditor General anatuambia, Auditor General anasema kwa ripoti yake kwamba kuna 2912 pensioners in this country, fake pensioners, ghost pensioners. Hizo ni mamilioni ngapi ya pesa tunapoteza per month? Auditor General amesema kuna fake pensioners 2912, 2912. Alafu hakuna pesa ya school capitation. Uhuru aliacha school capitation ikiwa 22,000, Ruto amerudisha 12,000. Watoto hawakujoin, watoto walishindwa kujoin grade 10 kwa sababu hakuna pesa. Families have been impoverished by this regime due to heavy taxation, heavy taxation. Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi, president awache kudanganya watu, na hii serikali yake imekuwa serikali ya gharama kubwa kwa Wakenya, na tumeona pia Kenya National Human Rights Commission wametoa framework ya kucompensate victims of demonstrations. Tumeona hiyo framework, wakasema mtu kama ameuawa ni 2 million, wakasema mtu kama ni mambo ya SGBV, sexually SGBV, sexual and gender based violence, 4 million. Wakasema kama ni psychological trauma 250 million, 250,000, sorry. Wakasema kama ni mambo ya illegal detention or illegal arrest 200,000.
Wakasema kama ni injury 1 million. Lakini tunataka kuambia Kenya National Human Rights Commission, you must stand up as a commission. Compensation cannot go without justice. It can never go without justice. The two have got to go together. Otherwise, if you do compensation without justice, that is a payout. It is paying the victims into silence. Compensation must go hand in hand. We are telling the Kenya National Human Rights Commission, Kenya National Human Rights Commission, you are there to protect rights. Msikubali kulipa watu bila justice, because there is no need ya compensate watu. It is very good to compensate the victims. But why should the perpetrators remain free in police stations, in police uniform, so that they can continue perpetrating the injustices? Every time watakuwa wanaendelea ku perpetrate the injustices because tutalipa tu watu. Wataendelea kuua because tutalipa tu. So Kenya National Human Rights Commission, we are telling you that you must insist that the victims, the perpetrators, the criminals who killed the demonstrators must account for every drop of blood, must account for every drop. And we know those criminals, we know those perpetrators. They roam on the streets with the rifles in uniform. They are all over. Tunataka hatua ichukuliwe hao watu. Finally, I'm finishing by saying, fellow Kenyans, I know we shall not have a saint as a president. There is no way we can get a saint to make him a president. Nobody is a saint. I know we can't get a saint. But I want to tell you Kenyans, sending Ruto home in 2027 is very important. It will create a very important precedent. It will be very historical that a president can be voted out if he is rogue and if he is not performing. It will set a good precedent for all future presidents coming, so that if you don't perform in 5 years, nyumbani. Sio lazima userve 10 years. Thank you and God bless you.